Karibu sana mtazamaji, na leo kabla nifanye kitu, nataka nikwambie kwamba wabaya wapo na wabaya tunaishi nao. Cha msingi zaidi, jua kuishi na wabaya. Ukishajua kuishi na wabaya, basi utakuwa umeepukana na mabaya. Mimi ni Presenter Kai, na kwenye exclusive ya siku ya leo nikaona nikuletee jamaa mmoja ambaye ana michano. Nyimbo zake nyingi ni za mafumbo, lakini nikasema haidhuru, wacha nimlete kwenye exclusive ili tukaweze kupata kuelewa pia zaidi maisha yake, mziki, wapi ametoka, wapi anakwenda. CHIBO DEE, Chibo, eh? Nakwaje?
Kama kawa mzee mwenzangu, vipi?
Poa. Umenipa jina la mzee.
Mwenzangu.
O, mzee mwenzako.
Ina maana kwenye harakati tuko sote, na maana wewe ni mwenzangu.
Asante.
Yeah.
CHIBO DEE, Chibo
CHIBO DEE, CHIBO DEE wa HRG.
Wa HRG.
Yeah.
Umetaja HRG.
Yeah.
CHIBO DEE, kuna kipindi fulani kulikuwa na kikundi kinaitwa Reclam.
Yeah, Reclam Entertainment.
Na ulikuwa mmoja wa wale wanamuziki ambao wako Reclam. Reclam iliendaje?
Yeah, Reclam ni label ya msanii Dogo Rich. Na Reclam kama Reclam ilikuwa na wasanii wamesainiwa pale mpaka sasa bado wanafanya kazi. Lakini yeah, bado ipo.
Reclam ina exist?
Na mimi binafsi nilikuwa pale kama mshikadau, mshikaji wa Rich, sio kwamba alikuwa niko under Reclam Entertainment.
Mshikadau ama mdau?
Mdau, kwa maana kwamba yule ni mshikaji,
Unatoa hela, una support ile vision.
ni mshikaji, tuna support ile harakati yake.
Oho.
Sema mimi sio kwamba ni mmoja wao kwamba nisapotiwe na yule kwenye zile harakati.
Oh.
Sijui kama unanielewa vizuri.
So ulikuwa kama manager, one of the managers wenye wanasukuma ile vision.
Hapana. Nikupe mfano mmoja tu kama wa Chawa Baba Levo na Diamond Platnumz. Wale ni yani mmoja anafanya kazi lakini hajasainiwa katika label ya Wasafi. It's like me nilivyokuwa niko pale kama Reclam. Nilikuwa ni mshikaji, tunafanya kazi pamoja, lakini mwisho wa siku yeye ana management yake na wasanii wake na mimi na maisha yangu binafsi. Yeah.
Unaweza kuzungumza nini kuhusiana na Dogo Richie?
Dogo Richie ni msanii mwenye nidhamu, msanii mzuri wa kuimba. Tukizungumzia kati ya wasanii wanaoimba vizuri hapa Mombasani, waimbaji, huwezi kosa kumtaja Dogo Richie. Yeah, kwa alafu ni msanii mwenye upendo. Huwa tunaombeana pia dua kwa kila siku, kwa maana yeye ni msanii ambaye pia anajijua na anajua nini anachokifanya. Yeah.
Kwa hivyo umesema Reclam bado ina exist.
Yeah, Reclam bado ipo. Yeah.
Umetoa nyimbo hii latest inaitwa Hoja.
Yeah, inaitwa Hoja.
Watajuaje kwamba ni wewe umeimba?
Ile harambee si mwisho ilikuwa ni Nyayo. Mbona sasa wananchi tunapiga miayo? Naomba msinipigie makofi. Kwanza kabisa tumpigie Mungu magoti. Mungu Baba tuongoze, tujalie kipato, utupe nguvu na afya Baba. Viongozi wetu watende mema Baba, katwa sifanye maovu Baba. Yeah.
Harambee.
Si mwisho ilikuwa ni Nyayo.
Lakini
Mbona sasa wananchi tunapiga miayo?
hebu elezo mstari hapo.
Yaani ina maana kwamba enzi hizo wakati wa hayati rais wetu alazwe pema peponi Daniel Toroitich arap Moi, kulikuwa na slogan alikuwa anaitumia, Harambee Nyayo. Ile ilikuwa inatumika kwamba ni umoja wa Wakenya, wananchi na viongozi, kwamba inapokuwa labda kuna pahali kuna shida, wanaungana wanaenda kupeana msaada wakati ule. Ndio maana ikawa Harambee Nyayo ni umoja wa Wakenya wote. Lakini sasa hivi naona ile harambee sio Nyayo tena, ni miayo. Ina maana wale wananchi hawapati ule msaada, wanazidi kuumia na njaa. Kwa hiyo ina maana sasa ile harambee haipo tena, ule umoja wa Wakenya na viongozi haupo tena. Sasa hizi ni viongozi walanguzi na ni viongozi wenye wao katika maslahi yao ya mchuzi.
Viongozi walanguzi.
Yeah, wenye wana maslahi yao ya mchuzi peke yake.
Kasikilwa wewe.
Unajua kila kitu kina vielelezi vyake. Unajua tunapoingia kwenye harakati, mimi ni mtu ambaye nafanya research na ni vitu ambavyo vipo, kila mtu anajua vipo. So ni mpaka kuna juzi kati nilipigiwaga simu na mheshimiwa fulani akanambia, bro, hiyo nyimbo ifute kwenye account yako in 24 hours.
Sure.
Nikamwambia ya hoja, nikamwambia licha 24 hours mpaka 24 hours siwezi ifuta.
Hii hoja.
Kwa hiyo kama unaona kama unaona kuna ujumbe wako hapo, basi sawa, chukulia, lakini mimi nimeimba kwa sababu ya wananchi wazalendo na viongozi wenye wanaenda njia ambazo sizo, wafuate njia ambazo ndizo.
Kwani huyu kiongozi mlikosana?
Hapana, hatujakosana.
Mbona akupigie simu ama ule wimbo ulikuwa umemuimba yeye?
Wimbo nimeimbia viongozi na Wakenya wote, wananchi na viongozi. Ilikuwa huyo kiongozi anatoka Kilifi County kwa sababu ni mtu mwanaharaka.
Ni anatoka kaunti gani huyo kiongozi? Ni huyu anaitwa nani?
Hataji jina, ila kwa kutaja jina zaidi na kwa unaleta unajua ninavyomtaja katika masuala yangu, ina maana kwamba ilinitouch sana. Mimi mwanaharakati. Leo nimeimba kwa sababu yeye akiona nimempitia, kesho mimi nitaimba atapitia wengine pia. Kwa hiyo mimi nipo kwa sababu ya jamii. Sasa hizi harakati za masifu na majigambo sipo, kwa sababu naona wasanii wote wa Kenya sasa hivi wanaingilia kwenye mapenzi na mambo ya kujisifia. Mimi kama ni panchi za kusifia niko nazo za kuzidi hata umri wangu, lakini mwisho wa siku natoa vitu vya maana ambavyo vitakuwa ni mwanaharakati. Hata leo nidondoke na CHIBO DEE alikuwa ni mtetezi wa wananchi wenzio wazalendo, kwa maana kuna watu ambao ni wazalendo na kuna wazagendo pia. Wazagendo ni wale ambao hawathamini cha kwao, wanathamini cha wenzao, lakini mimi ni mzalendo, nathamini cha kwetu kwanza.
Wananchi wazalendo na wananchi, sijui kama unanielewa, lakini
Wazagendo. Nakuelewa. Nakuelewa mzee mwenzangu.
wengi wanasema wasanii wengi wenye michano huwa ni wahuni sana.
Kwa hiyo
Ndio maana utakuta asilimia kubwa ya wasanii wanavaa miwani throughout. Vua miwani wajue kwamba wewe macho si ya bangi haya.
unajua hadi miwani unajua nimevaa kwa sababu ya pepo pepo fulani mazingira ya kwetu, lakini mwisho wa siku harakati za mwana hip hop sio bangi wala mihadarati, kwa sababu hip hop ni utamaduni na hip hop ni maisha binafsi ambayo tunaishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo wahuni wapo kwenye hip hop, lakini sio kwamba hip hop ni huni, kwa sababu kuna wahuni pia wao katika nyimbo za mlegezo wapo, na kuna wahuni pia wao katika ngoma za hip hop. Kwa mwisho wa siku hip hop sio uhuni, bali kuna wahuni wanaishi kwenye hip hop, na hao ndo huwa anapenda kuongelea sana. Hadi kuna nyimbo ambayo nilishatoaga juzi kati kwamba inafaa saizi wasanii wajue nini maana ya kuelimisha jamii, sio kupotosha jamii. Kwa sababu mimi naamini kwamba wakati naanza mziki ama wale walioinspire kwenye mziki walinishawishi sana kwamba bwana, mziki ni kioo cha jamii. Lakini kwa muda huu ambao nimefikia sasa hivi naona mziki ni kioo cha jamii, lakini wengine wanafanya mziki ni kama choo cha jamii. Sijui unanielewa vizuri eh?
Choo. Wanafanya mziki kama choo cha jamii badala ya kioo cha jamii.
Cha jamii sio kioo cha jamii. Sasa mimi ndo nataka kurejesha kule kwenye kioo cha jamii, wala sio choo cha jamii.
Wanafanya mziki kama choo cha jamii. Hebu fafanua hii laini.
Wajua kuwa msanii kuwa choo cha jamii ina maana kwamba unafanya maovu.
Oh.
Yeah, unafanya maovu, mara unapata kuna msanii anafanya scandal, na sio kwamba kuna scandal za kweli zinatokea. Kwa ukishaangalia kama msanii, scandal kama hii unaifanyaje? Kwa maana wewe jamii inakuangalia wewe upe mafunzo. Okay, hata kama utaimba nyimbo za mapenzi hiyo katika, kwa sababu mapenzi yapo dunia mzima, imba mapenzi. Lakini kuna tabia zingine sio waimbaji wala wana hip hop, kuna tabia zingine ambazo wanafanya sizo. Kwa mfano saizi unapata mimi ni mwana hip hop, alafu kesho kutwa nimekaba wenzangu na wapora masimu usiku. Hiyo sasa ni choo cha jamii, sio kioo cha jamii.
Hicho sasa ndo choo sasa.
Ni choo cha maana kina uchafu mwingi, unafanya maovu mengi. Ina maana yale maovu sasa inakuwa ni kama choo, unafanya uchafu badala ya sanaa.
Na inakaa hizi nyimbo zako zote ziko kwenye angle ya kuelimisha sana.
Ya, kwa sababu kuna muda back in the days nilikuwa nafanya mziki kwenye burudani, manyimbo fulani, lakini baadaye nikaja gundua kwamba kwa nini saa niwe hivi? Kwa nini nisiwe hivi? Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanaharakati, mwana hip hop. Na mfano mzuri tunasema msanii kama Roma Mkatoliki na King Kaka wa Nairobi, wasanii wanaharakati. Ila pia kuna mwanaharakati mwingine anafanya harakati, kila ngoma yake akitoa ni harakati, lakini baadaye ana switch, lakini bado anaonekana mwanaharakati. Kwa maana unavyonisimamisha mimi na msanii mwingine wa kuimba atoe hoja kwa mwananchi ama aelekeze nini maana ya kuishi vizuri na watu, anaweza asieleze na anaweza kuwa ni namba moja Kenya mzima. Nikupe mfano mmoja, wewe mwenyewe utanijibu. Hivi kati ya yule msanii wetu bora wa kuimba Otile Brown na King Kaka, ni upi mwenye maadili mengi na mwenye nidhamu nyingi ambayo anaweza kuelimisha jamii ama akapewa wadhifa wa kuongoza wananchi akaongoza vizuri kati ya wasanii wawili?
Wanipe tu mimi naweza waongoza vizuri. Ushawahi kaa hata siku moja alafu mtu akakwambia Chibo, siku hizi michano yako imeingia kwenye line ya Mrisho? Yaani mtu asikize wimbo wako alafu aseme ai, wewe ni Mrisho.
Kwenye
Kwa mfano nilikuwa nasikilizisha mtu wimbo wako wa sijui kama unanielewa.
yeah.
Akafikiria ni Mrisho Mpoto. Ni Mpoto ama Mpoto?
Mrisho Mpoto, yule mzee wa pekupeku, rasta chafu.
Kasikiro wewe.
Yeah.
Akasema ni Mrisho. Kaambia hapana, Chibo huyu.
Yeah, kuna baadhi ya mtangazaji alishawahi kunipigia simu akanambia, bro, hapo umetisha, hizi line umeenda nazo vizuri, lakini mbona kama unaingia kwa Mrisho Mpoto hivi, kama mashairi yako yanaenda kimrisho Mpoto. Yaani watu wanaamini kwamba Mrisho ndo mwanzilishi wa spoken word. Spoken word zipo, ila kuna mfumo wa kutumia zile spoken word.
Una maana kwamba naweza kutumia spoken word lakini ya mapenzi inakuwa kawaida, lakini spoken word ikiwa na mafunzo kwa jamii inaonekana kwamba mbona kama unaenda kwa mrisho, na maana kwamba wanaamini mtu anayetoa mafunzo peke yake ni mrisho. Kuna vitu vya maana vya kuongea kwa jamii zetu sisi kama sisi, kwa sababu vitu ambavyo nimeongelea mazingira ya kwetu, wananchi wa kwetu. Sijazungumzia masuala ya Watanzania wala watu wa Uganda, nimezungumzia mazingira ya Wakenya vile wanavyoishi. Kwa hivyo ni ujumbe ambao nimecollect data zote za ambazo zinahusu katika ile mada, sijui unanielewa, kwa sababu kuna wengine walikuwa hawanielewi. Kwa maana ninavyotoa mstari mtu anaweza kusikiza ni kweli anasema cha maana, mwingine akawa hajaelewa, ndio maana nikauliza sijui unanielewa. Yaani asisitize kusikiliza zaidi ule ujumbe nini inamaanisha. Yeah.
Umetaja kitu hapo, nataka kuconfirm kitu hapa alafu tusonge mbele kwenye tuo wimbo wa Sijui Unanielewa, kwa sababu hata mimi I think katika zile nyimbo, baadhi ya zile nyimbo ambazo mimi nazifahamu, Sijui Unanielewa ni wimbo ambao ninaupenda sana, imetokea na ninaupenda, na kuna line pale ndani unasema umeamua kuwa mzalendo baada ya kuwa msagendo wa Bongo Flava, nikakosa hata uhuru wa kujielewa.
Yeah. Yeah. Nimeamua kuwa mzalendo baada ya kuwa mzagendo wa Bongo Flava, nikakosa hata uhuru wa kujieleza. Wajua kuna watu wengine naweza kuwa pia ni wazagendo, kwamba
Ngoja kwanza, mzagendo ni mtu wa aina gani?
anaacha cha kwake, ana support cha mwenzake. Unaacha cha kwenu, una support cha jirani yake. Ndio maana pale mbele nikaongeza mstari unaosema kwamba hata kama Biblia inasema kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe, lakini watu wanampenda jirani yao kushinda vile wenyewe.
Lakini asante kwa sababu nilikuwa nimeinakili hapa.
Yeah.
Unasema nashangaa unampenda jirani yako wakati wewe mwenyewe hujipendi.
Wakati wewe mwenyewe hujipendi. Ina maana wanapenda mziki wa nje kushinda mziki wa nyumbani. Hawakubali cha nyumbani, wanakubali cha nje. Kwa ina maana wanampenda jirani yao, lakini yeye mwenyewe hajipendi. Hususan yeye mwenyewe, ina maana kwamba kama ni Mkenya, ina maana mimi ni Mkenya mwenzio, mimi ni kama wewe. Kwa hiyo unavyokuwa na support Nigeria na Bongo Flava, hiyo sasa unakuwa hujipendi wewe, unapenda jirani yako.
Una feel haupendwi nyumbani?
Mimi napendwa nyumbani. Mimi naupendwa sana nyumbani. Ila naona kuna njia zingine ambazo upendo wa nyumbani upo, ila kuna upepo fulani unakuja, mtu anaacha kusupport cha kwao, anasupport cha mwenzake, iko kipo. Na hiyo huo ugonjwa huo umeanza na mashabiki, kwa sababu mashabiki ndio wenye upendo wa kukuza mziki. Ila hao hao mashabiki unavyowaletea kitu ambacho ni cha nje, ina maana wale utawaambukiza kwa wazagendo. Watapenda kile ambacho wanasikiliza kile chakula. Leo Susumila ametoa nyimbo pap mpya, itazungumziwa 40%. Diamond ametoa nyimbo mpya pap hapa Kenya itazungumziwa 90%. So ina maana wamependa cha nje kushinda hiki cha nyumbani.
Una feel shida iko wapi? Tuna fail wapi sasa?
Tunapofeli ni pale tunapokuwa wazagendo. Tuache kusapoti vya nje, tutakuwa tumefanikisha hiyo njia. Yule atoe kwa sababu ni watu ambao wapo watoe, lakini mwisho wa siku sisi wenyewe tuseme ngoja tunamchukua huu mpaka nafasi nyingine zaidi. Tunaacha kumdiscuss Susumila kwenye mambo ya msingi, tunamdiscuss Diamond kwa mambo ya kipimbi. Sijui unanielewa vizuri.
Tunamsupport?
Tunaacha kumzungumzia Susumila kwa mambo ya msingi, tunamzungumzia Diamond kwa mambo ya kipimbi. Mambo ya kipimbi inakuja vipi? Kwa pale Diamond labda katoka na Tanasha, mara amefanya hivi mambo ya Beat Award, hivi na hivi vituko vyake, mara kuna issue ya gari. Sasa zile vitu za kipimbi. Susumila amesema sasa hizi wasanii wa pwani tuje pamoja, tujue tuna sukuma vipi muziki. Hao ni mambo ya msingi. Yule ni mambo yake ya kikikiki, tuna support yale ya kipimbi, tunaacha mambo ya msingi. Ndio hapo tunakuwa wazagendo baada ya kuwa wazagendo.
Kitu gani unajifunza katika maisha ya muziki ya Susumila? I think saizi anaandaa album.
Yeah.
King is, hebu sema kitu.
Na King is King. Yeah, Susumila kwanza na mrespect, ni icon wa muziki wa Mombasa na Kenya mzima. Ni msanii ambaye anaenda na wakati, anaenda na mfumo, alafu pia nidhamu yake ni nzuri. Kwamba hata leo hii asimame katika jimbo la kwao aseme anataka ubunge, kuna asilimia watamuunga mkono ambao wanajua ni kweli, maana hana zile tabia mbovu za kuongelewa katika vitu ambavyo havifai. Susumila ni msanii ambaye anajijua na pia ana upendo kwa wasanii wa kwake. Ila tatizo moja Susumila ninampenda nalo, ni tatizo lakini nampenda nalo kitu kimoja.
Tatizo zuri ama baya?
Ni tatizo zuri.
Twende nalo.
Susumila akizengua, ukimzengua anazengua.
Kuna baadhi ya wasanii Susumila ashawazengua.
Sio kweli. Ila
Mbona ukasema ukimzengua na kuzengua?
anapokuzengua, unapomzengua anakuzengua kwa maana gani? Saizi niseme Susumila hafai, hafanyi vitu vizuri.
Kwa hiyo ina maana mimi nimemkataa, nimezengua. Kwa hiyo kesho pia akiulizwa kuhusu mimi atakataa. Kwa hiyo vile vile unavyomuongelea ubaya, kwa sababu mimi Susumila namjua zaidi, yeye ananijua kidogo. Kwa hiyo nafasi yangu kwamba nimuongelee vibaya, ubaya wengine ambao hata sina uhakika nao, kesho yeye atakuwa na nafasi nzuri ya kwamba mimi labda aniongelee uzuri, atasema hiyo issue ya CHIBO DEE achana nayo, tuzungumzie mambo. Ina maana pale, kwa sababu hii dunia uzee ni mzunguko. Unapokuwa unamfanyia mtu kibaya, wewe pia utakuja fanyiwa kibaya. Naweza nikamzungumzia basi Susumila, lakini si Susumila sinifanyie ubaya, nikafanyiwa ubaya na mwingine. So kitu kizuri na Susumila ni kwamba anajijua, alafu yuko straight forward. Hapo kidogo
Juzi juzi pale Facebook uliweka post, wacha ni confirm. Hope hauja delete. Nataka ni confirm kama iko hapa. Alafu uniambie kitu kuhusiana na hii post. CHIBO DEE, CHIBO DEE. Ukasema mkali wa kurap ni Kaa La Moto, ila game inapokwenda inamlazimu kusanda. Labda mashairi yake magumu ndio anashindwa kupanda. Marapa hatuna hata nyumba, tunaishia kupanga. Kaa La Moto alikwambia hajajenga nyumba.
ya, unajua ni mfano mzuri kitu ambacho naongelea. Nimesema kwamba mkali wa kurap ni Kaa La Moto kiumbe, ila game inapokwenda inamlazimu kusanda.
Ila
Labda mashairi yake magumu ndo anashindwa kupanda, marapa hatuna hata nyumba, tunaishia kupanga. Hiyo ni kwenye ngoma yangu ya michano bedhe. Ni baadhi ya baadhi ambayo nimempitia Kaa. Ni kwamba Kaa La Moto ni msanii mkubwa Afrika wa hip hop. Ukizungumzia labda tuzungumzie Eastern Africa kwanza, Kenya, Uganda, Tanzania. Kaa La Moto is the best MC. Ni mtu anajijua na anajua hip hop na maadili. Ila kitu kimoja ndio maana nikampitia kwa mstari kwamba hivi Kaa mbona hapewi nafasi kubwa kama vile anavyopewa nafasi kubwa Khaligraph Jones? Kwa sababu Khaligraph Jones hana madini kumshinda Kaa La Moto. Lakini mbona Kaa La Moto hapandi pale? Ina maana basi mashairi yake ni magumu, Kaa La Moto ndio anashindwa kupanda. Hilo ndo nimegundua kama ni tatizo, kwa sababu tunavyomfananisha Kaa La Moto na Khaligraph, tuchukue tu mfano mzuri kwamba umchukue msanii wa Bongo, tumchukue Fid Q na Roma Mkatoliki. Roma Mkatoliki vitu na speech sio kwamba na mashairi magumu, ni mashairi ya wazi ya kuelimisha umma. Nani Fid Q mashairi yake ni magumu sana, ni icon wa hip hop, lakini hata kuwa kwa mainstream sana akizungumziwa, kwa sababu vitu anavyoongea mashairi yake ni magumu. Inafaa uwe na akili ya ziada ndio uweze kumuelewa Fid Q, na ndio pia uwe na akili ya ziada ndio uweze kumuelewa Kaa La Moto. Kwa hiyo ina maana kwa mimi namuelewa kwa sababu mimi mwanaharakati, mwana hip hop, namuelewa Kaa La Moto zaidi ya vile watu wanavyomuelewa Khaligraph Jones. So kitu nachoona ni kwamba mashabiki wanapokataa kumpa support kubwa sana Kaa La Moto ni kwamba Kaa hawamuelewi sana, maana mashairi yake ni magumu sana. Kwa hiyo ndio maana akasema mkali wa kurap ni Kaa La Moto kiumbe, ila game inapokwenda inamlazimu kusanda. Labda mashairi yake magumu ndio anashindwa kupanda marapa. Tuna hata nyumba tunaishia kupanga. Alafu nikaongezea nikasema respect kanibali kwa kuamua kuokoka, tuhubirie injili maana secular haikuhitaji. Wasanii game ngumu kuretire hawataki. Susumila amebadilika siku hizi anaenda na wakati.
Wa.
So hiyo ni katika hiyo baadhi ambayo nimetumia kwenye ngoma yangu ya michano. Ilikuwa ni michano mwanzo mpaka mwisho, inaga chorus. Hiyo ngoma inaitwa Michano. So kitu ambacho nilikuwa nazungumzia Kaa ni kwamba Kaa na respect, ni icon, ni msanii ambaye nishamkuta kwenye game. Ila nikasema kwamba inafaa Kaa ajue kucheza na watu, kuelimisha watu kwa njia gani. Kwa sababu ule mfumo anaotumia ni mfumo wa mashairi magumu mno, kiasi kwamba shabiki anaweza akamsikiliza Kaa La Moto, lakini kwa ule ujumbe pale ameuficha sana. Akuwe muwazi, mashairi yake yawe muwazi, ili wale washikadau wasikilize ujumbe ambao wanaotoa Kaa, kwa sababu naamini Kaa yuko na vitu vingi sana vya kuelimisha jamii, ila mfumo anaotumia ndo watu hawamuelewi, ina maana akili za mashabiki baadhi hawamuelewi.
Kwa hivyo kuna wasanii ni wasanii wako na jina lakini bado mpaka leo hawana nyumba. Wanaishi kwenye nyumba za kupanga.
Yeah, wapo wengi.
Tatizo nini?
Tatizo ni kwamba sio katika sanaa, mbali na mziki kuna maisha binafsi. Hilo ujue la kwanza. Na katika maisha binafsi ni yale ya kuwa umejenga, kwa sababu watu wengi wanategemea mziki. Mziki kulipa unalipa sana, ila kufikia ukulipe utataabika sana. Ina maana utapitia changamoto sana, ila mziki unalipa sana.
Yaani wewe kila kitu chako ni mistari tu
Sio, unajua natumia vielelezi vizuri ili msikilizaji anisikilize, anielewe kwamba mziki unalipa, lakini kabla hujalipwa upo mjini pale na umeanza ukiwa sifuri nyumbani, na maana kwamba kule unafanya mziki na interview nini mashow, lakini ule mtaji wa kuwa ujenge mpaka ufike inakuwa tabu. Ndio maana mmepanga.
Sitataja msanii hata mmoja ambaye amepanga, lakini wapo wengi ambao wamepanga. Wapo wengi ambao wamepanga. Na kama ni kujenga, wamejenga nyumbani kule.
Za udongo.
Kuna nyumba, hata kama amejenga nyumba nzuri, lakini sasa yupo mjini, inafaa anunue mjini ajenge. Kwa hiyo ina maana kule mjini amepanga chumba, ama hata kama amepanga nyumba nzima, apartment nzima amepanga, lakini amepanga analipa kodi kwa mwezi.
Ushakwenda kwa mganga? Karoge tu ili utoke.
Karoge tu ili usafishe nyota bado.
Asema kweli.
Hatujawahi rogaga mzee. Kwetu sisi haturogi mzee, sisi wenyewe mimi binafsi kitu ambacho watu hawajui, mimi ni Mkristo.
Sure.
Mimi naomba sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mimi ni ndio maana kwenye mashairi yangu mengi unapata namtaja Mwenyezi Mungu, napiga dua katika nyimbo nyingi kushasikiliza. Kama hoja sijui na na nyimbo baadhi. Naweza kupata naimbia mapenzi kitambo kile, lakini bado namtaja Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio katuleta katika hii sayari ya tatu.
Kuna ni wimbo gani ule ulisema msanii akitoka mnasema sijui ameingia kwa Illuminati?
Yaani kwenye ngoma yangu ya sijui unanielewa. Nilisema kwamba watu wanaamini kwamba kutoka lazima wameroga. Kwa maana kwamba mtu akishanunua gari na maana kwamba wewe ni Freemason. Akishanunua kiwanja kwamba yule ameenda kwa mganga. Hizo ni akili za kitoto, mawazo ya kishirikina, wala wafikiri kwa kina. Sijui unanielewa. Maana utie bidii katika kila jitihada ambayo unaifanya ili mradi ufanikiwe. Na ukiona mwenzako ametia jitihada amefanikiwa, usiamini ameenda kwa mganga. Amini kwamba ni bidii na wewe utie bidii ili uweze kufanikiwa.
Wajua wengi wanafikiria unaroga sana kwa sababu kuna safari nyingi za kwenda Tanzania.
Okay, safari za kibongobongo ndio maana nikasema kwamba nimeamua kuwa mzalendo. Kibongobongo kule tunafanya shughuli kwa sababu mimi mbali na muziki mimi ni mwanabiashara. So huwa naenda kule kapeleke mzigo, nachukua mzigo naleta. Sio mzigo wa kwamba ni haramu. Lakini sasa huwa nafanya biashara kama biashara zingine ambazo ni halali pia kwa mataifa yote Kenya na Tanzania. Kwa hiyo mwisho wa siku sio kwamba nilienda kuroga, bali pia katika mziki unafaa connection. Connection unaanzia nyumbani kwanza. Mimi nimeanza mziki kitambo na ningegundua kitu kilicho kimoja, wala singetaabika sana.
Bado unataabika, unaamini hilo?
Kitambo niliimba vitu ambavyo sio vya msingi. Niliimba ili nionekane mimi ni dingi wa mistari kwamba CHIBO DEE mimi ni mkali na rap sijui nini na rap zile kurap rap haina maana.
Star wa kitaa.
Mimi naamini kitu kimoja. Waweza kutoa nyimbo kwa siku moja umeweka YouTube ukapata 100 viewers per day. Mimi kama mimi. Alafu mwingine ametoa nyimbo amepiga 50K viewers kwa siku. Lakini wale watu 100 ambao wameview kwangu ni watu ambao wananipea mimi deal kushinda wale 500 mashabiki ambao wameview na hakuna deal ambao umelipata. Kwa watu wasiamini mtandao sana kwamba unaweza ukamfanya mtu akakuwa juu zaidi, lakini mtandao huo huo unaweza connect na watu kidogo ambao unaweza kufanya wakakubadilisha maisha yako katika nyimbo za harakati zile nazofahamika kulingana na upande wangu wa ngoma za harakati. Nyimbo naweza ikatoa ni kama ngoma ya hoja. Nashukuru ishanipea dili kubwa. Ngoma ya hoja nilishaitoa juzi.
Kama shilingi ngapi hivi?
Hatutaji namba mzee, ila tunaishi vizuri.
Lakini sifuri na sifuri ngapi?
Tunaishi vizuri nao. Ni kwamba ngoma ya hoja kuna baadhi ya wanakampuni na wanasiasa baadhi ambao wanaelewa nini maana ya ile hoja, waliniunga mkono na tukawekeana mkataba.
Kama 6 hivi.
Sio kwamba ni mkataba ya makampeni, hapana, bali tu kudumisha uzalendo na wanaharakati wa kuhamasisha jamii. Yeah.
We ni ambassador wa product gani?
Da, umefika mbali mzee mwenzangu.
Ah, tuseme tu kweli.
Yeah, mimi ni ambassador wa product ya Mr. Berry ambao ni ya Mzuri Sweet Company Limited.
Mr. Berry siko wapi?
Zipo kwa gari.
Ni dili ambalo limekuingizia pesa kiasi gani ile?
Unajua kama mwanzo umezungumza kwamba tuongelee namba, sema tunaongelea ubora wa kazi na maisha pia yakuwe vizuri. Yeah.
Mwisho wa wewe unaongea na CML.
CML mara mwisho nilimpigia simu, nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili, ilikuwa kuna issue ya battle, nikawa nampigia simu ile nimueleze kama anaweza kufanya rap battle. Akaniambia mimi sasa hivi nipo Nairobi na nipo busy busy. Nikamuuliza vipi muziki? Akaniambia niko na issue zangu binafsi ambazo nashughulikia, lakini sasa very soon nitarudi.
Unazungumza nini kuhusiana na yeye?
CML ni msanii mzuri wa kurap, ni msanii mzuri ambaye wakati alikuwa anaanza michano yake Coast walikuwa wanajua yes, this is the next big thing baada ya nani Mama Lao, lakini baadaye akaja akavagaa. Ina maana wale mashabiki walikuwa wamempea attention kumsikiliza, Alafu yeye akaanza mambo yake binafsi. Siwezi mlaumu kwa sababu mbali na muziki tuna maisha yetu binafsi pia. Kwa hiyo labda ile njia ambayo ametumia kule ambako anafanya labda ni kazi ama ni vitu vingine, inaweza kuwa yuko sahihi, anajiona kule ana benefit zaidi ya huko. Kwa mwisho wa siku haya maisha, mzee mwenzangu.
Juzi kati ukamposti Ngunashi pale. Kuna mpango gani wewe na Ngunashi?
Ya Ngunashi kwanza nilimpost kwa sababu moja. Kama watu hawajajua, Ngunashi mimi ndio nilifanya mpaka imeingia kwenye music.
Sure.
Ngoma yake ya kwanza tulimtengenezea na Mayuro Mswazi, na mimi ndo nilimtoaga, ilikuwa wakati ule alikuwa anasoma Chumani Second. Nilimfuata shule kwa sababu alikuwa anapiga mapoem tu na kurap rap. Alikuwa ni rapper by then, Ngunashi ni rapper mzuri. Nikamchukua kule kwa sababu kuimba ni mzuri, yeah.
Lakini hata kuimba.
Nikamchukua Ngunashi, tukapanga, tukaenda session, tukaenda kufanya ngoma yake ya kwanza ilikuwa Aje remix ile ya Alikiba. Na akafanya akatusiwa, baadaye akapata management akafanya kazi. Kama vile tunavyoongea sasa hivi, juzi nadhani siku ya Jumaa Alhamisi nilikuwa na Ngunashi ili niulize nijue mikakati yake ni wapi ili tuweze tukasaidiana. Ila akanieleza kuna mazuri mengi ambayo yapo anapanga, kwa sababu kuna ukimya, kuna watu ambao wakikimya mimi, lakini kwa sababu ile nimeshamuingiza mimi kwenye muziki lazima nijue nini ana plan, maana amekimya sana. So akaniambia kuna vitu vingi ambao tuna yeye binafsi anapanga, na pia nikampea deal la issue yangu ya road show ambayo itaanza this month, ya issue ya road show ambayo itaanzia Tana River mpaka Taita Taveta, ambayo tutakuwa na ya tukiwa na Mr.
Ukitangaza Mr. Berry ama
Berry na Tofi na Big Daddy zile pipi, tukishakuwa tunaishi vizuri na watu mzee.
Naishi vizuri.
Unajua ukitaka kuishi vyema, ishi vyema na watu. Hiyo ndo siri moja. Kwa hiyo Ngunashi akanambia ni sawa tunafanya deal, ila yeye mwenyewe binafsi yuko na vitu vyake ambavyo anafanya pia. Yeah.
Alikwambia anatoa mziki karibuni lini?
Ya karibuni tu, sasa hajaniambia kama ni lini, kwa sababu mwisho wa siku wajua wanaweza akanambia ni kesho, lakini ikawa bado amepanga kesho yake ni kama wiki ijayo. Kwa hiyo siwezi kumuongelea sana vitu vyake.
Nini ilifanyika kati yako na Simba?
Simba, Mr. Kilifi.
Mr. Kilifi huyo mmoja.
Yeah. Hakuna jambo lolote ambalo limetokea. Sema ni utofauti.
Kuna wakati mlitukanana sana.
Mimi unajua mimi sina nguvu za kutumia kutukana na mtu kwa sababu mimi ni mwanaharakati. Ila mtu kama amekosea pale lazima nimuelekeze nini jinsi ya kufanya. Na kama ishamuelekeza jinsi ya kufanya alafu baadaye kuna vitu fulani anaongea kama kusengenya, alafu nayapata. Mimi nilimpigiaga simu nikamwambia bro, hizi mishe hizi mbona kama unayeyusha, kwa sababu kuna show tulialikwa show Tezo, ilikuwa Boxing Day ya mwaka jana 26 Disemba. Tulifanya show pale, tukafanya vizuri, ila unajua pale ni home ground, mimi ni Bontown Tezo. Na pia na watu ambao wanajua kwamba mwanaharakati na present Tezo lakini na present Kilifi ki hip hop. So watu wakasema kwamba ni Mkuda, mbona mpea support Mkuda? Ina maana mtu ambaye sio mzawa, mbona mpea support Mkuda? Kwa hiyo zile zikawa kama zinakuja sana, alafu nashukuru akanipitia kwenye punchline yake, sijui ilikuwa kwenye challenge gani pale, asema akili ya CHIBO DEE imevubana freestyle, vitu kama hivyo, akapita pita, nikaona hii ni creativity ametumia, lakini mwisho wa siku katika vitu nyuma yake akawa anaongea tofauti. Nikampigiaga simu, nilikuwa namba yake sasa sina. Nilimpigiaga simu nikamwambia bro, hizo vitu unazofanya sizo. Naambia utaniambia nini wewe? Wewe hauwezi fanya kitu chochote, kwa sababu kuna vitu sasa baada ya kuwa ameongea vile nikaona kwa sababu ya busara yangu, ngoja mpigie mtu wake wa karibu amuelezee vitu kama vile. Alafu baadaye sasa akaanza wajua kuna wasanii ambao wanatembea mitandaoni na kwenye redio, na kuna wale wasanii ambao wanaanza kwenye magrupu ya WhatsApp sana. Sasa wakaanza ku discussion magrupu ya WhatsApp sana, nikaona hii siwe kesi, mbona mwana nani sana navuba sana, ikabidi kaeka mtandaoni. Baadaye akasema kwamba tukutana Kilifi atanipiga makofi mzee.
Atakupiga mabunda huko.
Mbali na mziki si tunaishi nao mzee. Kwa sababu moja, sio kwamba tunatishiana, ila mimi binafsi nakubali kitu ambacho anafanya, strategy ambayo anafanya, kundisi mimi, kumdisi mwingine wa nafasi ya yeye kukua. Lakini mimi na yule tofauti, yule mtoto wa juzi kwenye game ameingia.
Kwa hivyo haikuwa ni kiki, yani ni real thing.
Hiyo ni vitu ambavyo yani yeye binafsi sio kwa, unajua mimi huwa nasema bongo kiki, Kenya mziki. Ina maana Kenya tunafanya mziki, sio mambo ya kiki.
Hatuishi na kiki.
Hatuishi na kiki. Kwa hiyo yule alikuwa amechukulia ile nafasi mmojawapo, ametembea interview kwa sababu ya jina langu. Nashukuru kwa sababu yote ni sanaa ya Kilifi, na yeye pia anakuwa kimziki na napenda vile anavyokuwa anakuwa kisanaa. Ila nadhani saizi amerekebika na hana zile kwekwe nyingi za kuongea CHIBO DEE, Mkuda nini, vitu vingi ambavyo vipo.
Mimi nataka tumalize. Unamwambiaje Mr. Simba?
Yeah, Mr. Simba namwambia kazi sana. Mziki aupeleke mbali zaidi, kwa sababu mziki anaofanya ni mziki wa Kilifi. Tusidanganyane, leo mziki wa Kilifi anafanya. Kwa hiyo baada ya kuwa amefanya mziki wa Kilifi, utajiinua vipi zaidi ili usiwe mziki wa Kilifi? Kwa kazi uko nayo kupeleka Giriama music katika kaunti zingine tofauti. Mimi najua kwamba mwanzilishi wa Giriama hip hop rap ni Mr. Smart J Original Bantu. Alipiga una manyanoni mimi nambola K-Town bana malo malo, alafu baadaye akaja akatulia, mara Rigandandi akaingia, mara yake akaingia. Kule ni mfumo wa mziki ambao ukiusupport sana usupport, lakini baadaye ubadilike kidogo, uende na mfumo ambao unafaa, ili mradi uzae matunda pia kaunti zingine, kwa sababu kuuza lugha yetu ya Kigiriama ni rahisi, kwa sababu Kigiriama ala mkabila anaelewa, lakini ile Kigiriama sasa kupewa support kule kwengine napata utumie nguvu nyingi, kwa sababu wengine wataona sasa tuna support vya lugha ambazo, lakini sio ukishaimba Kiswahili inaeleweka, East Africa mzima anaelewa huu ni Mswahili wa, lakini ukishaona unavyokuwa unatengeneza Giriama language, kutembea inakuwa vigumu. Kama ngoma ya
Naona muda wetu unaisha, lakini kuna hii ngoma ya hoja hii.
yeah.
Hoja ndo latest.
Yeah.
Tupigie freestyle ile chorus. Ile chorus peke yake. Alafu nikwambie kitu. Ama before ufike kwa chorus lazima uanze huku mwanzo.
Yeah.
Harambee.
Yeah. Ile harambee si mwisho ilikuwa ni nyayo. Mbona sasa wananchi tunapiga miayo? Naomba msinipigie makofi. Kwanza kabisa tumpigie Mungu magoti. Mungu Baba tuongoze, tujalie kipato, utupe nguvu na afya Baba. Viongozi wetu watende mema Baba, katu wasifanye maovu Baba. Alafu wananchi, hizi habari za kulalamikia wanasiasa kikweli zimenichosha. Kwa nini sasa? Walipokuja jimboni si waliwapa pesa, jicho likaguswa mboni, ndio sasa tunapepesa. Katu tusitubutu kwamba viongozi pesa, watakumbwa na aibu, ndio miradi wataleta. Niwapo mfano, ndio utasikia kiongozi akisema ana makundi ya vijana, wamama pia wa baba, anaamini atapata kura nyingi wala sio haba. E bwana, tuchoka tupige tena kura, tulimchagua nani na kuwa kiongozi imara? Na nikasema hilo napinga, tukitaka tubadilishe mitaa pia uchumi, tujitume, tusake hela, mbinu pia tubuni. Hivi hii nchi na hela, nchi yenye madeni, ndugu zetu akufa njaa, hospitali kuna foleni. Kuhusu njaa hilo jambo linanikera, si wenyewe walala hoi gari yetu sisi machela. Ila tukumbuke hakuna gavana, mbunge wala raisi ataleta chakula kwa meza ili tudishi.
Haujaisaidiwa na mwanasiasa. Umewaingia lia sana.
Unajua hatusaidii. Unajua mwisho wa siku mimi sijatumwa na mwanasiasa, mimi nimetumwa na wananchi wenzangu walala hoi ambao tunajua nini tunachokifanya. Kwamba nimechukua kwa sababu kila pembe ya hii Kenya kila mmoja analilia viongozi wanafanya mambo ambayo sio walioahidi, na sio wale walioahidi bali wale wanayoyaomba pia kwa viongozi hawayapati. Kwa sababu kuna kiongozi yule wa kufanya na yule ambaye anaombwa ile afanye, lakini yale ambayo anaombwa hayafanyi. Kwa mfano kuna sehemu zingine labda unaweza kupata hospitali iko mbali, wanapata tabu hadi wamama kujifungua. Ina maana wameenda kumwomba kiongozi, basi tutengenezee hata kama ni hospitali na maternity, lakini ile project haitafanyika. Ina maana matakwa ya wananchi hayajafanyika. Kwa hiyo kuna na collect hizo data nikijua kwamba hapa kuna vitu ambavyo ahadi zingine ambazo zimewekwa na vile vitu ambavyo wameomba hawafanyiwi. Kama mimi acha niwe mtetezi wa wananchi, alafu wale viongozi wawe wafinyaji wa wananchi, alafu tukutane finali.
Baada ya kibao cha hoja, what next?
Ya hoja, nimetoa hoja katoa michano, lakini hiyo michano ilikuwa sio harakati, ilikuwa ni harakati za kuhamasisha wanaharakati wenzangu, na pia kuna project nyingi ambazo zinakuja, lakini msitegemee CHIBO DEE ule wa mapenzi ya wote whatever, zile imeweka kapuni. Sasa hizi ni harakati ambazo zitaleta ugali mezani kwa yule mwananchi pale ananisikiliza, na pia mwanasiasa atende vitu ambavyo ndivyo. Sio kwamba ataingilia wanasiasa sana, lakini kile kitu ambacho kinatokea, ngoja tukue wa kweli. Kile kitu ambacho kitatokea tuwe wazalendo, kwamba kiongozi amefanya jambo fulani ambalo ni la maana, msifu. Akifanya ambalo ni bovu, bora muongelee wazi ili wananchi wawe na tahadhari na zile tabia za wanasiasa.
Mtu anakutazama na anasema song zako kale sana, atazipata wapi?
Ya nyimbo zangu wanaweza kupata YouTube CHIBO DEE, CHIBOD alafu double E. Instagram unaweza kanifollow pia @CHIBODEE, Facebook @CHIBODEE na Twitter pia @CHIBODEE.
CHIBO DEE pale pale YouTube, na pia kwenye redio unaweza uka request nyimbo zangu kila pande ya mwambao, kila pande ya Kenya, na pia kama mpo nchi jirani pia Tanzania, unaweza mka request ngoma zangu, ziko all over the radio stations ambazo pia mtaweza kupata burudani na kusupport muziki wangu.
Hakikisha una subscribe, gonga kengele pale, alafu tutakuwa tunaenda pamoja pamoja. Nayo nayo kaende kaende. Lakini nataka kuambia hivi, usijaribu kupiga ngumi mshale, utajiumiza mwenyewe. Subira haina hasara. Hadi wakati mwingine, mimi hapa naitwa Presenter Kai.